Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Kidogo kwa bahati mbaya zaidi weekend hii tumekuwa na taarifa za majonzi kutokana na kifo cha ghafla cha msanii wa Afrika ya Kusini Costa Titch, na tumekuwa na habari hizo zimekuwa zikisambaa. Nimekuletea hapo jirani pia taarifa ya familia, huku wengi wakihisi chanzo cha kifo chake na mambo kadha wa kadha, lakini pia nimekuletea stories ambazo mastaa tofauti tofauti nchini Tanzania ambao wamewahi kufanya naye kazi walivyomlilia na kuumia kutokana na kifo chake. Bado mashabiki pia wa muziki nchini Tanzania wameeleza baada ya huzuni na taarifa za kuhuzunisha za kifo. Back to the topic ambayo wengi tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Nadhani pia ungekuwa mwanafamilia wa Hatua TV ambayo unafuatilia kila mara, unaweza kuwa unajiuliza imekuwaje, mbona habari hii sijaisikia kupitia Hatua TV? No, nitangulia kwanza, acha tuomboleze kifo cha moja kati ya watu ambao wanatuweka katika ulimwengu wa burudani. Naamini Mwenyezi Mungu atakuwa amemweka sehemu ambapo anastahili zaidi. Sasa turudi kwenye burudani zaidi hapo hapo. Harmonize kama kawaida na Single Again imeendelea ku blow up, imeendelea kuleta maajabu makubwa duniani. Na hii sasa si kwa Afrika peke yake bali ni kwa dunia nzima. Waswahili wanasema kama ni tobo rasmi limeshakubali, kwa sababu yeye mwenyewe alizungumza kwamba hata kama mapokezi yasingekuwa makubwa kiasi hiki, ila kwa upande wake yeye ingekuwa ni ngoma yake bora sana, kwa sababu ni nyimbo ambayo ameenda kufanya mabadiliko, ameamua kwenda kuimba Kiingereza, jambo ambalo asilimia kubwa ya watu walikuwa wazingatii, lakini he tried to push it kwamba ifikie mahala sasa tufikie viwango hivyo ama tufikie vigezo hivyo vya nyimbo zetu kuchezwa kimataifa. Single Again imeendelea kufanya maajabu makubwa sana duniani, si Afrika, duniani, na kitu kilichompelekea Harmonize yeye mwenyewe kuandika ujumbe huu mzito vile vile wa kueleza wazi kabisa imekuwaje na anashukuru vipi. Kwanza kabisa kupitia Charts Tanzania ilionyesha ni kwa namna gani Harmonize na nyimbo yake ya Single Again imeendelea kufanya poa zaidi duniani, hasa kupitia mziki wa Apple, I mean kupitia mtandao wa Apple Music ambao uko linked kabisa na Shazam. Umeona, ni maeneo ambayo kiuhalisia hizi platforms zinashirikiana. Kwa mfano Apple Music mara nyingi huwa wanakulink na Shazam. Hii Shazam yenyewe ni mtandao ambao unatumika, mtu unaweza kuwa unasikiliza nyimbo ama unaisikia nyimbo umeipenda, lakini hufahamu msanii ni nani na wimbo unaitwaje labda kwa jina lake. So unaweza ukaiplace hii application kwa kuibonyeza tu, yenyewe ina search kukuletea kama hiyo nyimbo ilikuwa uploaded somewhere, kama ndio hivyo imewekwa kupostiwa YouTube, imewekwa kupostiwa Spotify, Deezer, maeneo yoyote yale, yenyewe itakudirect kabisa kwamba nyimbo hii imeimbwa na fulani na anatokea wapi. Sasa ukiangalia kwa Apple Music, hii nyimbo inaendelea kutrend kupita kawaida. Kwa mfano Tanzania ni namba 1, Malawi 16, wakati nchini Namibia kupitia Apple Music ni ya 39, Liberia ni ya 55, Sierra Leone ni ya 73, wakati Zimbabwe ni ya 93 na Uganda 98. Hiyo kwenye upande wa Apple Music. Hii ni kwa mujibu wa Charts Tanzania. Ukija upande wa Shazam, Zambia ni namba 2, alafu Tanzania imekuwa Shazam ni namba 14, wakati Uganda ni namba 27, Ghana ni namba 38, Kenya ni namba 42 na Nigeria ambako nilikuletea basi ilikuwa na 47 na ilipanda tena, inaendelea kupanda zaidi kutoka 90 mpaka 47, wakati Afrika ya Kusini ikiwa ni 63 na Cameroon ni namba 70. Hii kwenye upande wa Shazam, maana miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa very Shazam, yani zimetafutwa zaidi kujua wimbo unaitwaje huu, huyu msanii ni nani? Maana unaweza ukapenda goma ukapenda vibe, lakini usijue ni nani ambaye ameimba na nani ambaye ametia sauti humo ndani. Sasa baada ya mafanikio haya makubwa ambayo kiuhalisia anatakiwa tumpongeze jamaa kwa sababu promotion imekuwa kubwa, ye mwenyewe ameipa promo kubwa sana hii nyimbo na inaonyesha dhahiri kabisa alikuwa ameidhamiria na anahitaji kufika hapo ambapo alitamani ifike. So yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost hiyo list ambayo Charts Tanzania wameshaiweka. Kama hujaimaster fresh nitairudia baadaye, lakini aliandika ujumbe ufuatayo, anasema thank you and promising you a dope video that will make this your favorite song global inshallah.
Single Again, Director Kenny, let's go. So akaweka wazi kabisa atafanya na director gani. Kwa maana ya lugha ya Kiswahili alichokiandika hapa ni kwamba asanteni sana na waahidi kuwaletea video kali sana ambayo itaufanya wimbo wenu pendwa kabisa kwenda kimataifa zaidi inshallah. Single Again, Director Ken, twende tukaifanyie kazi. So hii ni wazi sasa deal limeshamwangukia I mean Director Kenny kwamba ndiye atakayefanya hii video ya Single Again. Kama ukuisikia hii listi namna ambavyo inaendelea kutrend nyimbo ya Harmonize Afrika na dunia kwa ujumla, katika mtandao wa Apple Music ni namba 1 Tanzania, na namba 16 Malawi, 39 Namibia, 55 Liberia, 73 Sierra Leone, 93 Zimbabwe, 98 Uganda. Wakati kwenye mtandao wa Shazam ni namba 2 kwa Zambia, namba 14 kwa Tanzania. Kwa nini namba 14 Tanzania? Kwa sababu wengi wanajua ni Harmonize, anaenda kusearch moja kwa moja na anaistream ama anaisikiliza, lakini maeneo mengine ambao hawajui ndo wanatumia zaidi Shazam. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba anaendelea kupenya katika nchi hizo zingine ambazo hata yeye mwenyewe Harmonize hatambuliki, ile let's say labda ile identity ya sauti yake watu bado hawajaimaster. Na uzuri wa Shazam, mtu akisha kushazam na akaangalia akasikiliza wimbo wako, ni rahisi zaidi kwenda kukufuatilia katika nyimbo zingine. Kwa hii inakuwa inamuuza kirahisi sana msanii, inakuwa inamtangaza kirahisi mno msanii. Yes, alafu 27 Uganda kwenye mtandao wa Shazam, Ghana 38, Kenya 42, Nigeria ni 47, South Africa ni 63 kwa maana ya Afrika ya Kusini, huku Cameroon ikiwa ni namba 70. Una kipi cha kumwambia Harmonize? Yeye ameshakwambia na amekuahidi video kali sana ambayo anasema anaweza akaitoa ili uweze kufurahia wimbo wako pendwa kabisa wa Single Again. Je, wewe una kipi cha kumwambia na unatarajia nini katika video hiyo ambayo yeye mwenyewe bwana Harmonize ameiahidi? Lakini uzuri pia wa Single Again ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuja katika nyakati ambazo watu wengi sana wamechoshwa choshwa na hizi drama za mapenzi, mambo ya kulialia kwenye mapenzi na stuff kama hizo. Kwa mtu akiwa single anaona yes ni bora kwa upande wake kwa sababu anaishi maisha ya uhuru, lakini pia anaishi akiwa yeye, na si hivyo tu, bado pia anaishi akiamini kwamba hakuna mtu ambaye anamstress, anamuumiza akili. Lakini wengine hawaamini kwenye mahusiano yaliyopo kwa sababu mtu kaumizwa mara moja, mara mbili, mara tatu, anaona what the meaning of having a girlfriend or boyfriend, anaona bora ajiishie tu maisha yake mwenyewe na maisha mengine yaendelee. Ni wazi kwamba ni ngumu sana kumuona mtu ambaye yupo kwenye mahusiano alafu anatamani kuwa single na wakati mahusiano yake ni mazuri anafurahia. Ni ngumu sana, ni nadra mno. So mkiona mtu anafurahia Single Again, wengine wanapenda kwa sababu ya vibe la mziki na stuff kama hizo, lakini wengine ni wale ambao wamechoshwa kabisa na mahusiano yao. So hongera kwa timu nzima ya Konde Music Worldwide, kama mlivyoahidi video kali, vivyo hivyo mashabiki zenu watasubiri video kali zaidi ya Single Again. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha hapo comment. Hatua TV with you everywhere.